Na hatimaye leo hii Mei 21 ya mwaka huu 2024, Zanzibar Finest Feisal Salum Fei Toto amepanda kwenye msimamo wa mbio za ufungaji bora wa ligi kuu kule Tanzania bara baada ya kufunga bao lake la 16 kwenye ushindi wa bao 2-0 wa Azam FC dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo ambao umepigwa leo majira saa 10 katika dimba la Meja General Isamuhyo kule jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao ulikuwa ukifuatiliwa na idadi kubwa ya mashabiki wa soka Tanzania na nje ya hapo, wengi walikuwa wanataka kufahamu kwamba vipi Azam itaweza kuondoka na alama tatu muhimu, lakini pia vile vile mchezaji wa Azam FC Feisal Salum kama ataweza kuongeza idadi ya goli ili kuwa ni kinara wa wapachikaji wa magoli katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Katika mchezo wa leo ambao JKT Tanzania walikuwa nyumbani na kualika Azam FC, ndani ya dakika 90 za mwamuzi kukamilika, Azam FC walifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi wa magoli mawili pamoja na alama tatu muhimu. Kwenye dakika ya 29 mchezo, Sop aliweza kuipatia Azam FC bao la kwanza na bao la pili lilikuja kufungwa na Feisal Salum Fei Toto ndani ya dakika 90 na kuweza kukamilisha idadi ya magoli 2-0. Na kwa sasa hivi kwa msimamo wa ufungaji bora katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, kwenye nafasi ya kwanza inashikiliwa na Feisal Salum Fei Toto akitokea Azam FC. Kwenye nafasi ya pili inashikiliwa na Stephane Aziz Ki kutokea kwenye klabu ya Yanga na akiwa tayari hivi sasa na magoli 15 na akiwa tayari ana magoli 16 kibindoni. Waziri Junior akitokea JKT Tanzania tayari ana magoli 12 na akishikilia kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Bado kuna upinzani wa kutosha kati ya Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.